Tumepata fursa au kipindi hiki cha Sabasaba tumepata fursa ya kuja kuonyesha kwa ujumla wake. Wilaya ya Ubungo kama zilivyo wilaya nyingine za Dar es Salaam ni wilaya ya kibiashara. Ya kibiashara tukizungumzia ndio wilaya pekee ambayo ni biashara 100%, kwa sababu sisi hatuna bahari. Wengine wanaweza kusema wana uvuvi, wengine wanaweza wakawa wanafugafuga huko, lakini sisi kwa Ubungo 100% ni wilaya ya kibiashara, kwa sababu kwanza ndio wilaya ambayo lazima uipite ukiingia au ukitoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo imejipanga vizuri kuonyesha nini ambacho tunakifanya. Kwanza huduma zinazotolewa na halmashauri katika urasimishaji wa biashara na katika kuwezesha biashara ifanyike kwa urahisi. Hicho ndicho ambacho tumejikita nacho sisi kwenye eneo la biashara. Lakini pia vile vile tumekuja na wafanyabiashara mbalimbali kutoka kwenye wilaya yetu baadhi kwa ajili ya kuonyesha shughuli wanazofanya za uzalishaji. Kuna shughuli ambazo ni za biashara za viwandani ambao wao wanafanya, lakini nyingi zile ambazo wao wenyewe wanazibuni na kuzifanya.
Tuko katika viwanja vya Sabasaba kuadhimisha maadhimisho ya 49 ya maonyesho ya kibiashara kimataifa, na mimi tuko hapa kuelezea na kutoa elimu juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana katika idara ya maendeleo ya jamii. Mojawapo ni kutoa elimu juu ya vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia kuwaelezea na wananchi ni jinsi gani mtu kama anatamani kupata kitambulisho hichi, vitu gani awe navyo, kupata elimu ni nani anayestahili kuwa na kitambulisho hiki. Lakini pia hata kuna wale ambao walikuwa wameshasajiliwa na vitambulisho vyao vimeshatoka, lakini hakupata fursa ya kufika ofisini kwetu na kuvichukua. Basi tumekuja navyo leo hapa katika banda letu la manispaa ya Ubungo, na ambaye atakuwa anahitaji kitambulisho hicho anaweza akafika. Lakini pia tumekuja kutoa elimu kuhusiana na fursa mbalimbali, mfano mikopo ya 10% ambayo tunajua zinatolewa na halmashauri mbalimbali, na tuko tayari kuelimisha watu jinsi gani ya kuunda vikundi ili kuweza kupata mikopo hiyo, lakini elimu juu ya vikundi, juu ya kupata mikopo hiyo, jinsi gani ya kuingia kwenye mifumo ili kuweza kukidhi vigezo vya kuweza kunufaika na mikopo hiyo.
Na sambamba na wajasiriamali kuonyesha hizo bidhaa, lakini pia kuna huduma mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa. Kuna maafisa biashara ambao wamekuwa wakitoa elimu ya biashara, kutoa leseni za biashara kwa mfumo wa Tausi, lakini kutoa elimu ya service levy pamoja na leseni za vileo. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni kiasi gani kwamba maonyesho haya yamekuwa yana manufaa makubwa kwa halmashauri, kwani wadau mbalimbali wa biashara wamekuwa wakipita katika mabanda na kujipatia huduma hizo. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waendelee kufika katika maonyesho na wapate kuja kujionea bidhaa zinazotengenezwa na wajasiriamali, lakini pia waweze kupata huduma hizo, kwani pia kuna huduma ya vitambulisho vya wajasiriamali ambao wanataka kuchukua mikopo, lakini pia kupata huduma, kupata elimu kwamba watawezaje kupata mikopo. Lakini mbali na hivyo watajionea mashuhuda wenzao ambao wamefaidika na mikopo hii, kwani tupo na wanufaika wa mikopo hii ya 10% ambayo imekuwa imetolewa na halmashauri.